Umeona Nepal? Umeona Nepal waandamaji? Umeona Nepal? Umma una nguvu. Nyie polisi wa Tanzania baadhi mnaowekaga masikio kama mipopo iliyokufa ikatundikwa juu ya dari, kuweni makini sana sana sana. Hizi chuki na balaa mlizopandikiza kwa wananchi, kwa raia wa Tanzania, watakuja wawakwaruze. Nepal wananchi walikuwa wametulia, usikwambia chochote. Ukiangalia vitoto vya Samia vinatembea hizo Lamborghini, haya maji wagon, ayo manini, ndege za binafsi wanazo kibao, wamenunua majumba hapo Dubai, hapo sijui wapi Marekani. We Kikwete na baraza, nyie wanasiasa mwe mnajiuzuru jamani. Mimi nawaambia mpaka sasa hivi nataka niwakwaruze nyie, nyie niwakwarue. Samia kulazimisha hatukutaki, kukandamiza demokrasi unawekea una ni rushwa namba moja nchini bila pambo. Wewe na Kikwete na mabwana zako wote hao ambao unawapeleka Ikulu na wajaza huko. Wewe ni mla rushwa namba moja, fisadi na Firauni, wewe na Kikwete na magrupu yenu yote. Hutakiwi, hufai. Na umeanza kusema mapa kwamba rushwa nchini imepungua kwa sababu gani? Umeona Nepali. Ndugu tu na wewe maraya, toka Ikulu hatukutaki. Hela zote za nchi umewapa familia zako. Unakumbuka magorofa mangapi ambayo hapo Dubai, hapo Doha, hapo Katari, umeenda kununua Marekani? Maraya, nchi umeimaliza, umeifilisi. Masaki yote umejaza majumba, Oysterbay yote, ukija Upanga yote, malaya. Uchumi wewe ni fisadi namba moja. Kuna fisadi namba moja wewe na Kikwete kama wewe, muuaji mkubwa wewe. Toka Ikulu hatukutaki. Pesa zote unazochangiwa, na ndio maana umeingiza taifa kwenye deni kubwa ambalo haijawahi kufanyika toka Nyerere ameanza uhuru, kuiombea taifa uhuru, mpaka leo tumepata uhuru. Wewe ndio umechukua deni kubwa kuliko rais wote waliopita. Marais wote waliopita, wewe ni deni lako hili moja la kwako peke yako. Mara ulivyokuwa mbovu. Hizo pesa zote unazipeleka wapi? Fisadi mkubwa wewe, toka, hatukutaki. Kitakuwakia very soon, malaya mchafu, nyoko. Ipe tu tarabu ijulikane moja. Eti rais kila ukisimama unachamba. Unajua watanijua. Unashindana na nani? Unajitekenya mwenyewe, unacheka mwenyewe, unatoka mwenyewe. Malaya mchafu kweli wewe, yani Samia. Hufai, hufai, hufai kuongoza hata kinyesi cha chooni. Mtu akinya na kifrasha kipatikani tena. Wewe ukikamatwa ni kukata kata mapanga wewe hapo. Ukikamatwa wewe, yani ngoja nije kuwa kiongozi hapo. Unafikiri utakaa kiongozi maisha yako yote? Wewe na familia yako mtanyongwa vibaya, kina Kikwete mtanyongwa vibaya. Na nyewe polisi ambao hamna akili mnaongoza nchi vibaya, mtalijua jiji. Kuweni fair na muda wako unapoisha toka. Samia wewe hakuna mtu aliyekuchagua. Miaka 5 iliyopita umemuua Magufuli ukakaa hapo kwenye kiti. Miaka 10 imeisha na bado umekuja miaka 5 tena unataka. Kuna mtu anayekutaka kweli? Ulivyokuwa shetani Firauni wewe. Eti unasema nimeweka nani madarasa, hospitali. Miaka toka huru mnaahidi darasa, umeme, barabara, miaka yote toka huru. Hivi una akili kweli timamu? Viwanda viko wapi? Nitaweka vijana nani kwenye serikali yangu. Mbona hujaweka sasa hivi? Umekaa na wazee wenzako, mabwana zako wote hao wanakaa mbele mbele kama vile kinyesi cha asubuhi, washenzi wakubwa nyinyi. Kuna vijana umeweka hapo. Ungeweka hata vijana 10,000 kwenye serikali hapo, 20,000 ukawaweka kwa muda wa miaka 5 hii. Tumeona kidogo na akili kidogo. Umemuua mtu bado unakaa na mabwana zako. Toka Ikulu mamako. Samia mshenzi mkubwa wewe. Tapeli mwongo mkubwa, toka. Na wanaokuja kwenye nani kampeni zako wote ni mafirauni, hawana akili, zero brain wote hao. Wanakuja kuangalia wasanii mbwa wewe. Amka kumanyoko.